Mtoto anapotoka ndani ya tumbo la mama yake, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo kama sita hivi, hauna uwezo. Jambo la kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza wale antibodies, wale askari wa kuulinda mwili. Sisi tukiwa watu wazima kama hivi, antibodies wale tunao. Akija mbu akituuma akatuambukiza malaria, wale antibodies kwanza wanaanza kupambana na wale vimelea vya malaria. Mtoto hana uwezo huo wa kutengeneza antibodies. Akija mbu akimuuma mtoto akamwambukiza malaria, na yeye hana uwezo wa kutengeneza antibodies, taarifa inahamishwa kutoka ndani ya mwili wa mtoto inahamishiwa ndani ya mwili wa mama kwa kuchukua ile chuchu tu, akamtia kinywani, akanyonya mtoto, akavuta lile ziwa la mama yake. Taarifa inahamishwa kutoka ndani ya mwili wa mtoto inahamishiwa ndani ya mwili wa mama. Taarifa inapelekwa ya kwamba mtoto anaumwa, ameumwa na mbu, ameshapata malaria. Taarifa ile inachukuliwa inapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maziwa, wanakwenda kutengenezwa wale antibodies, wanaingizwa kwenye maziwa ya mama. Mtoto anaponyonya anawapata, wanakwenda kupambana na vile vimelea vya malaria. Hawajaweza bado kutengeneza maziwa yenye sampuli kama hii, yenye kiini kama hiki. Mtoto akaweza kupata antibodies, akapata white blood cells zile katika aina ya CD4, kinga za mwili zile zote anazipata kupitia katika maziwa ya mama. Ubongo wake unakuwa umeumbwa kwa asilimia 25. Asilimia 75 za ubongo wa mtoto zinakuja kukamilishwa na maziwa ya mama. Watoto wanyonyeshwe. Moja katika matatizo yaliyokuwepo sasa ya wanawake wa sasa, hawataki kunyonyesha, tofauti na wale mama zetu. Wanawake wa sasa hawataki kunyonyesha. Uingereza inakuwa ndio taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapia mlo. Walipokuja kufanya utafiti, wakaja wakaona wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron akawaambia ya kwamba rudini katika utamaduni wa kuwanyonyesha watoto wenu maziwa yenu. Jambo hili Uislamu umeliangalia kwa mapana na marefu. Mama anapomnyonyesha mwanawe, uti wake wa mgongo na kiungo chake cha uzazi na mifupa mingine inarudi katika hali iliyokuwa mzuri na ya uimara kwa haraka sana kuliko mama akiacha kunyonyesha. Pia mama akinyonyesha anakuwa kwenye uzazi wa mpango uliokuwa salama. Akati ananyonyesha, wanawake wengi hawapati ada yao. Kwa sababu gani? Protini zote hazipeleki tena katika ovar, mfuko wa mayai, hazipelekwi kule. Protini zote zinapelekwa katika kwenda kutengeneza maziwa ya mtoto. Kwa hiyo hapa mama anakuwa kwenye uzazi wa mpango uliokuwa salama. Hizi njia zinazotumika sasa hivi zote jamani, zina matatizo. Na ukimkuta kule pengine daktari ni Muislamu, anaweza akakwambia hivi, wewe unafuata nini? Sindano, vitanzi, vidonge, kuna kondomu za kike sasa hivi, za kiume. Haya yote ni matatizo. Mwanamke anapigwa sindano, anapewa vidonge, Basi amekwisha agana pengine miaka miwili mitatu, ada zake hazioni, zinakwenda wapi? Uzima wa mwanamke kila mwezi apate ada zake. Kwa nini wale mama zetu waliweza kuzaa watoto 10, 9, 8, 11, 12? Wanawake wa sasa hawawezi, watoto wawili ndio anaambia kwamba wewe ukizaa tena utakufa au utakuwa kilema. Haya madawa hayapo sawa sawa, na hasa wale ambao wanaanza kubugia vile vidonge toka wakiwa shuleni wanasoma mpaka wanapokuja kuolewa, matatizo yanakuwa makubwa sana.